Kwa hivyo hakikisha kwanza mafungamano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri. Ile mikono unayoinua ni mikono ambayo kwamba haikuwa kutokana na haramu wala hainyoshwi katika haramu. Mdomo ule unaotamka dua haujatamka maneno ya haramu wala haujafanya vya haramu, utapata kabuli biidhnillah. Angalia as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu alikuwa akiletewa mgonjwa, akimwekea mkono, alafu akimsomea suratul Fatiha, akimsomea surat al-Fatiha. Alipofariki Sayyiduna Abu Bakr akaletwa mgonjwa mmoja katika walioko katika majlis, akajua dawa nyepesi ni kumwekea mkono na kumsomea suratul, sote tuijua sio? Akamwekea mkono akamsomea suratul Fatiha, hakupona. Akaambiwa hadhihi al-Fatiha fa aina kafu Abi Bakr. Hii Fatiha sote tumeihifadhi, sote tuijua, tuweza kuisoma kwa river sasa kinyume nyume. Lakini swala halipo katika Fatiha. Fa aina kafu Abi Bakr, mkono wa Abu Bakr uko wapi? Siri ilikuwa katika ule mkono, mkono uliokuwa na mafungamano mazuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fa aina kafu Abi Bakr. Kisa kama hichi kimetokea kwa mmoja katika maulama wa madhhabi al-Imam Malik, al-Imam Sahnun. Al-Imam Sahnun alikuwa akiletewa mgonjwa, akimwekea mkono, akimsomea aya moja yenye harufu moja, yenye harufi moja, Nun. Amwekea mkono alafu anamsomea ile Nun wal qalami wama yasturun, lakini anasoma aya hiyo hiyo moja, Nun, mgonjwa anapona. Siku hiyo shekhe hakuja darasani, ameletwa mgonjwa mmoja katika wanafunzi, akajua mambo mepesi ni kumwekea mkono na kumsomea Nun. Kamwekea mkono akimsomea Nun, ugonjwa ulizidi. Mwenzake akamwambia hadha Nun fa aina Sahnun. Hii Nun twaijua sote, lakini Sahnun yuko wapi? Siri iko katika nini? Ule mkono. Unamwona Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ametumwa katika ghazwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Akiwepo katika ghazwa, anaona maadui idadi yao ni kubwa, mapambano ni makali. Anaandika barua kwa Sayyiduna Umar Madina, nataka madad, nataka idadi ya ziada ya jeshi wasopungua watu 1000. Wasopungua watu 1000. Barua ikifika kwa Sayyidina Umar, akiisoma anaigeuza ile barua, alafu anaandika nimekutumia mtu kwa watu 1000. Anaikunja, anamleta nani? Al-Qaqa ibn Amr, anamwambia chukua hii barua mpelekee Khalid. Al-Qaqa ibn Amr anatoka na barua anakwenda mpaka kwa Sayyidina Khalid. Akimpa Sayyidina Khalid ashangaa, mbona anakuja mtu mmoja, mimi nimeitisha watu 1000. Akisoma anaona maneno ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, amwambia nimekutumia mtu kwa watu 1000. Hakulifahamu bado Khalid, vipi mtu kwa watu 1000? Mara nyingine mtu akisikia kisa kama hichi anajua Al-Qaqa ibn Amr alikuwa jitu la kisawasawa, mrefu, mwenye mwili mkubwa, shujaa. Lakini huo utakavyokuwa huwezi kupambana na watu 1000, Sheikh. Wacha watu 1000 hata watu 100. Hiyo patikana katika sinema za Kihindi peke yake. Lakini mtu mmoja kupambana na watu 100 ama 1000 hakuna. Mbali na hivyo, maulama wasema Qaqa hakuwa na mwili mkubwa, bali wasema lau atasimama mtu mrefu akapanua miguu anaweza kupita chini yake. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu Al-Qaqa ibn